Center. We had to figure out how to do that. And by the way, that took 9 months to do. And by the way, we had some challenges doing it along the way. I remember going into the data center one day and there were fans cooling the servers. Oops, big problem. In any case, today, if I was starting eBay, we would have tapped into AWS and we'd be up and running in 2 days. 9 months to 2 days. And that is what is so important here, is that AWS is an
Na mtazamaji, balozi wa Marekani hapa nchini Kenya Bi Meg Whitman akizungumza siku ya leo alisema ya kwamba Raila Amolo Odinga is a big problem kwa serikali yake William Samoei Ruto, kwa sababu Raila anaendelea kusisitiza ya kwamba servers ziweze kufunguliwa ili zithibitishe ni nani aliyekuwa mshindi wa halali wa kura za mwaka wa 2022, kwa sababu Raila Amolo Odinga anaamini ya kwamba yeye ndiye alishinda zile kura za urais za mwaka wa 2022. Na pia Meg Whitman hapo awali alikuwa amezungumza na kusema ya kwamba kura za mwaka 2022 hapa nchini Kenya zilikuwa za uhaki na usawa, na makosa ambayo tu yeye aliyafanya ni kwamba alizungumzia kuhusiana na yale matokeo ya zile kura, bali yeye hakuwa na nia yote ya kuingililia siasa za hapa nchini Kenya. Na siku ya leo pia amemuingililia Raila Amolo Odinga na kumwambia yeye is the biggest problem kwa serikali yake William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.